Taarifa za huzuni tulizonazo mpaka sasa ni kumuhusu aliyekuwa rapa wa hip hop huko nchini Marekani, Sean Diddy Combs P Diddy, ambaye siku chache zilizopita aliripotiwa kwamba kulikuwa kuna sakata la mauaji kuweza kutokea katika gereza lililokuwa nalo alilofungwa, gereza la Metropolitan. Hivyo ikamlazimu mpaka kugomea chakula na kuwa na uoga wa mambo mbalimbali kwamba yumkini atauliwa. Na mpaka sasa tunapozungumza mimi na wewe ni kwamba aliyekuwa rapa, aliyekuwa msanii wa hip hop wa huko nchini Marekani, Sean Diddy Combs, ambaye ametamba zaidi kwa vibao mbalimbali na amesumbua zaidi kwa miongo kadha wa kadha toka mwaka ya 1990 mpaka 2024, ni takriban miongo mitatu kuelekea miongo minne. Sean Diddy Combs P Diddy amekuwa akiendelea kula bata, lakini mambo hayajakuwa mambo. Mwisho umefika. Wanasema kila jambo lina mwanzo wake na mwisho wake, kama ambavyo ulikuwa mwanzo wake na alivyopitia mambo mengi, lakini sasa hivi imefika kikomo ambapo kwa sasa P Diddy hawezi tena kuimba, hawezi kusema neno lolote, hawezi kuwa huru kuzungumza kitu chochote. Ni kwamba yuko ndani ya pembe kubwa kabisa, ndani ya milango mipana, ndani ya mageti makubwa ya gereza la Metropolitan ambalo linahofiwa kwamba muda wowote mwamba huyu hapa asipochukua tahadhari anaweza akauawa kutokana na matukio mbalimbali ya kinyanyasaji ya kinyama yanaendelea kutokea humo katika gereza la Metropolitan. Tutaendelea kukujuza kila kinachotokea. Endelea kuwa pamoja nasi, subscribe.